Karibu katika kipindi cha Ngazi ili niweze kukujuza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mazingira tunayoishi na zingine zinatokana na fani tulizosoma. Mimi ni Rose Masaka, ungana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kila mwanadamu huwa ana mapenzi na utashi binafsi ili kufanikiwa katika maisha. Ni muhimu kujifunza kwa undani kila chaguo kwa kusoma, kufuatilia taarifa zake au kwa kuzungumza na watu. Kuna faida nyingi za kujua undani wa fani uipendayo na kupata maarifa ya msingi kuhusu fani hiyo kutakuwezesha kujua ni kwa namna gani unaweza kujiajiri au kuajiriwa. Katika Ngazi, mwanadada Lulu anasimulia namna fani aliyosomea ilivyompa nafasi mpya ya kufikiri na kumwezesha kuanzisha biashara ya vinyago.
Kwa majina naitwa Lulu David Mwamengo, mzaliwa wa Arusha. Nimeanza biashara yangu mwaka 2014. Katika biashara hii ni biashara, sikuwa na ndoto ya kufanya biashara hii, lakini kulingana na changamoto za ajira especially fani niliyoisomea, sababu nimesoma tourism, mi ni tour guide by professional, nina degree ya tour guide. Lakini changamoto imetokea kwenye ajira miaka hiyo, nikaona ni bora nifanye biashara ya utalii, kuuza vitu vya kitalii. Sikuanza moja kwa moja kuwa na duka, bali nilianza kwa kuajiriwa. Niliajiriwa na mabosi wawili. Wa kwanza, baadaye tukashindwana kwenye malipo na nahisi pia mambo hayakuwa sawa. Unajua huwezi ukakaa kwenye kazi moja tu, kuna kubadilisha kulingana na maslahi. Nikatoka nikaenda kwa bosi mwingine wa pili. Nashukuru Mungu nilifanya naye kazi vizuri mpaka pale nilipoweza kupata cha kwangu mwenyewe ambacho ndo hichi hapa kwenye hii ofisi niliyopo sasa. Ofisi yangu mimi mwenyewe niliajiriwa ndani ya miaka 3 kuanzia 2014, kwa hiyo tunahesabu 15, 16 na 17 ndipo nilipofungua ya kwangu. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Licha ya kuwa biashara ya vinyago ni moja ya biashara zinazochangia ukuaji wa sekta ya utalii nchini na hata kutangaza utamaduni wa Tanzania kitaifa na kimataifa. Biashara hii inayosaidia kuzalisha ajira, kuendeleza teknolojia ya uchongaji, kuongeza pato la taifa na kuenzi na kuendeleza sanaa za maonyesho. Pia vinyago vinatumika kama mapambo katika makazi.
Napenda kutoa pongezi kwa baadhi ya Watanzania walioweza kununua hivi vitu wakaweka majumbani mwao. Kweli vinapendeza, mimi mmoja wapo.
Kwangu nimeweka culture nzuri sana, unakuwa wa tofauti. Hata kama ukiweka culture pia unaweza ukafanana kama ukinunua design moja, design moja ikiwa nyingi sokoni, ila wewe unaweza ukaimodify kuongezea katesti kadogo, hata kakikapu ukaweka kwa mbele, tayari umebadilisha muonekano.
Vinyago vya kale huhitajika zaidi sokoni kwa kuwa ni kielelezo cha historia na maisha ya Waafrika wa enzi za zamani. Wafanyabiashara hapa nchini wanategemea kupata vinyago vya kale kutoka kwa wazee wa zamani vikiwa ni kielelezo cha maisha ya wakati huo. Wanategemea vinyago vinavyofanana na vya asili kwa kutumia njia mbalimbali kama vile vitabu vya kale ambavyo vina picha za zamani, mapokeo ya wazee na hadithi juu ya maisha kwa nyakati fulani miaka mingi iliyopita. Lakini swali ni kwa namna gani unaweza kutambua vinyago bora?
Finishing zote zinakuja kufanyikia hapa sokoni. Tumefanya kufanyikia sokoni ili uweze kumfuatilia fundi kwa ukaribu na uweze kukosoa baadhi ya makosa sana sana kwenye msasa ili kiweze kuwa soft zaidi. Usipoweza kufuatilia vitu kama hivyo, kazi inakuja mbovu na mbaya. Hicho ndio kinacho saa nyingine kinapelekea Mtanzania sasa, hii kazi na finishing mbovu, kitu kama hichi siwezi kuchukua. Kwa hiyo kinashusha thamani ya kile kitu. Watu wamejijengea asilimia kubwa ni biashara ya kitalii. La hasha, sio biashara ya kitalii. Hii biashara hata wenyeji mnakaribishwa, wazawa. Tunachotakiwa kuzingatia sisi ni ubora, sababu watu wengi wanapenda kununua kilicho bora, kilichokuwa na finishing nzuri, kitu kizuri. Na pia tunavyo, kuna makosa madogo madogo ila pia yanarekebishika kuliko kuacha kuja kabisa kuvinunua wakidai ni vya wazungu. Hapana, vitu vyetu ni vizuri, vitu vyetu vinapendeza majumbani.
Biashara ya vinyago vya Tanzania kwenye masoko ya kimataifa vina nafasi kubwa ya kuhimili ushindani wa kibiashara na vile vinavyotoka katika nchi jirani kutokana na urahisishwaji wa ulipaji tozo kwa wafanyabiashara.
Napenda kutoa pongezi kwa serikali yangu ya Tanzania. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna changamoto ya wageni airport wananyang'anywa vinyago, wananyang'anywa vitu, lakini tulipeleka malalamiko yetu katika uongozi wa juu kwa waziri husika na alilifanyia kazi. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi wateja airport hawasumbuliwi kulingana na vibali. Maliasili waliweza kuja, tunao hapa katika soko letu ile la Mwenge vinyago, wanakata vibali. Kwa hiyo mtu kibali chako kikiwa kimeisha, unaenda ofisini unapata kibali ambacho kinaweza kikamsaidia mgeni kusafiri bila changamoto yoyote airport. Akipata changamoto, basi ujue kile kibali kime expire, lakini sio cha kunyang'anywa tena vinyago kama hakijalipiwa wala nini. Hilo napenda kutoa pongezi kwa serikali. Na pongezi nyingine, napenda kutoa pongezi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, katusaidia kwenye ile safari ya Royal Tour. Sasa hivi tumeanza kuona matunda yake, wageni wamekuja, wameongezeka kiwango au wameongezeka idadi tofauti na hapo nyuma kidogo. Kwa hiyo tunaona matunda ya kile kilichokuwa kimeenda kufanyika na tutaona zaidi ya hapo.
Ni lazima mchongaji wa vinyago aelewe mahitaji ya wanunuzi na kutengeneza bidhaa zinazoendana na wakati ili asije akapitwa na wakati katika mfumo huu wa utandawazi. Na hapa Lulu anaeleza kuhusu namna malighafi za kutengeneza vinyago zinavyopatikana.
Tuna wasanii wanatoka sehemu mbalimbali, lakini wasanii wa hizi carvings, hivi vinyago, asilimia kubwa wako sehemu tofauti tofauti. Kuna wanaopatikana Chanika, wanaopatikana Kibiti, wanaopatikana Mkuranga huko. Tunanunua vinyago kama vinyago, tunakuja kufanyia finishing hapa, tuna mafundi hapa hapa, na then vinaishia kuwa kama hivi vinavyokuwepo.
Asilimia kubwa, kwa mfano hii mipingo tunachukulia, kuna miti ya mipingo mnaijua, kwa baadhi ya Watanzania labda wachache watakuwa hawaijui. Mti unakatwa uko porini na inahusika na maliasili, wanapata vibali, wanakata, na mafundi wamegawanyika tofauti tofauti kulingana na professional ya fundi. Mwingine anayechonga kitu kama hiki, Masai hawa, anakuwa hawezi kuchonga wanyama. Kwa hiyo fundi walivyogawanyika ndivyo unavyowapa kazi kila mtu kulingana na kipaji chake. Kwa hiyo tuna mafundi huko maporini. Najua fundi wa ujamaa anapatikana Kibiti, labda fundi wa twiga tembo anapatikana Mkuranga. Kwa hiyo kote huko naenda kuweka oda kulingana na kitu ninachokihitaji. Hiyo ni kwenye swala la mpingo. Asilimia kubwa vitu vingi tunatumia mpingo hivi vyeusi, lakini kuna vitu kama maboksi haya ni mininga, mti wa mninga, na pia vikapu kama hivi. Hivi vinapatikana Iringa. Tunachukua Iringa, tunafanya kuwezeshana. Huwezi ukafanya kila kitu peke yako. Kuna wamama wanashona Iringa, tunaenda tunanunua Iringa. Kitu tutakachokuja kukifanya ni kuvi add value. Labda tutaweka shanga kama hicho hapo na vitu vingine, wengine tunaweka mikono ya ngozi juu, vinabebwa kama mabegi badala ya kuwa vikapu vya kuwekea sadaka. Vitu kama hivyo tunapata Iringa. Kuna vitu kama shanga, kama hii shanga nilovaa kichwani, hizi tunashona wenyewe. Kama kazi ni nyingi, tunawapa Wamasai wapo huko nje wanatushonea. Kwa hiyo tunagawana kipato kidogo kidogo. Hata hiyo mikanda yote hiyo ni ya shanga, tunagaiana kazi. Mikoba kama mikoba pia tunanunua kama ile, tunanunua material, tunawapa mafundi wanafanya. Kwa hiyo asilimia kubwa vitu vingi tunavipata hapa hapa. Kwa mtu asikwambia huu mpingo hautoki Tanzania, sio kweli. Vitu vingi vinatoka kwetu. Iti mtu yote ukimuuliza vikapu vinatoka wapi, vinatoka Iringa, Njombe. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Siku zote ujuzi usiofanyiwa kazi hupotea. Ni ukweli usiopingika kwamba kila mtu katika jamii hutafuta namna fulani ya kutimiza mahitaji yake. Kuna umuhimu wa jamii kufahamu biashara ikiwa ni pamoja na kujitolea.
Ndo kazi yangu ya kwanza kuajiriwa tangu nitoke kufanya field. Nilifanya field Serengeti National Park miezi 3. Baada ya hapo kuanza kutafuta ajira nini, nikaona ngoja nitafute kazi nyingine. Kwa hiyo nikaunganishiwa na mtu, kuna kazi sehemu fulani, ndo nikaja nikafanya hii kazi huku Dar. Nikatokea kuipenda, nikasema natamani hii ndio iwe kazi ya ndoto yangu. Pia haijaachana sana na swala na kitu nilichokisomea. Nimesomea masuala ya wanyama, viumbe hai, vitu kama hivyo, lakini pia haijaachana na wageni, utalii. Pia huu ni utalii, sana sana utalii wa ndani.
Hapa anaelezea safari ilikuwaje kutoka kwenye kuajiriwa mpaka kuwa mjasiriamali wa biashara yake binafsi.
Biashara kama biashara, biashara yoyote huwa siku zote mwanzo mgumu. Na kinachotutesa mara nyingi inakuwa ni mtaji. Biashara ya kinyago kama kinyago haihitaji mtaji mdogo, lakini kwa kuwa tayari una ile nia ya kuwa nacho au ya kufanya kile unachokipenda, unaanza pale unapoweza. Unaanza kidogo kidogo. Kuna sehemu kuna mikopo, kuna mali kauli, kuna baadhi ya vitu vinaletwa, lakini sasa hao asilimia kubwa wanaweza kukupa mali kauli, au kuna mafundi wanaojiweza zaidi.
Wanakupa mali, unauza ndo unamlipa. Kwa hiyo asilimia kubwa inahitaji msingi wa kutosha, na biashara kama biashara ili isimame inabidi uwe na nidhamu ya pesa. Sio umeuza, let's say umeuza 100,000, ile 100,000 yote ukaitumia au ukatumia kufanya jambo lingine. Kwenye ile 100,000 unaweza ukatumia 10,000, ile nyingine ukairudisha, ukatoa faida, mtaji ukazidi kuutunza, ukaongezea mle ndani. Lakini kwa kuwa ndo unaanza, hata ile faida hauna sababu ya kutumia, inabidi uendelee kujaza duka, sababu kujaza duka sio kazi rahisi. Sana sana hii mipingo, upatikanaji wake una process nyingi sana. Kichongwe, kikishachongwa kikwanguliwe.
Ule usemi wa fundi mkweli kinyozi unathibitishwa na mfanyabiashara huyu Lulu David.
Mafundi ni changamoto my dear. Yaani mafundi wa kweli kinyozi ama msusi, unapeleka kichwa na kusuka, unanyanyuka, unaondoka nacho. Fundi kama fundi unaweza ukampa kazi ikachukua hata miezi 6 hadi mwaka. What they know ni kukupigia simu, nimeishiwa hela ya unga huku porini, nimeishiwa hela ya mafuta. Wewe unatuma, wewe si uko mjini unatuma, lakini siku ukanyanyuka ukaenda ukamfuata, unakuta ile kazi hajafanya au kafanya kauza kaenda kunywa pombe. Kwa hiyo yani mafundi wanatusumbua sana. Kwa hiyo sasa kitu kinacho imagine unapata kitu kwa shida kinachukua muda mrefu, unakuja unamwambia mtu bei, anakuambia kitu kama hiki unaniuzia bei hiyo? I say hiyo inakuwa ni changamoto pia kwetu, watu kudharau kazi za watu. Hajui umepata shida kiasi gani. Sababu kiukweli hata mafundi hao wa vikapu, ni fundi yoyote msumbufu yoyote, hupati kitu kwa wakati. Unaweza ukaweka oda wiki 2, ukienda hakijaanzwa kabisa. Mfano wewe ndo umenipa kazi na mimi nikampa fundi, nisipofuatilia siku ya mwisho unakuja uniona mimi kama muongo ama tapeli. Lakini sio kweli, mafundi ndo wanaotutesa. Mafundi ndo imekuwa changamoto sana kwa kazi zetu kuisha kwa wakati.
Mafanikio yako katika kujiajiri yanategemea mambo mengi, ila zaidi sana yanakutegemea wewe mwenyewe.
Ni kweli nilishapata oda moja ya bandarini, sitotaja ni nani na ni wapi, lakini ile kazi haikuisha on time, tulifanya hadi usiku. Cha muhimu, yule mteja hakuwa na makosa, mwenye makosa ni fundi. Na uzuri yule mteja hakuniongelea vibaya, ila mimi nilijisikia vibaya. Sipendi mteja asononeke, sipendi mteja alalamike. Lakini kazi mpaka usiku, siku tulioahidiana haikuja kwa wakati, na ilikuja moja ilikuwa chafu. Kazi chafu siwezi nikauza. Na pili, unampa huyo mteja anapeleka wapi? Na ilikuwa ni zawadi. Kwa hiyo changamoto, mafundi wanatutesa sana, wanatutesa sana. Kuhusu hapo siwezi kulaumu mteja. Mteja ni ruksa yake kulalamika, sababu ni haki kwa yeye kunungunika. Kwa nini dada uliniahidi siku fulani na fulani utakuwa tayari na haujawa tayari? Kwa hiyo cha muhimu ni sisi kufuatilia. Unafuatilia, yani saa nyingine unafuatilia hadi muda wa ziada. Saa nyingine tunapiga simu hadi usiku. Mafundi wanatuzimia hadi simu. Mimi nina kazi oda niliiweka ya twiga. Huu ni mwaka wa 3 sijapata. Fundi ni anakusumbua, wanahama miji na miji, wanahama misitu, sawa ni mashambani. Mimi siwezi kwenda shambani usiku wa kike, lakini wanahama pori tu pori, pori tu pori. Akijua tu fulani yupo amekuja anadai kitu chake, anahama. Basi na si ombi letu kwa wateja. Hilo swala la mafundi mtuachie, ila ombi letu kwa wateja, mkija mkipewa bei, at least pokea ile bei vizuri, hata kama unanijibu au unamjibu muhusika, usimuonyeshe dharau kwamba kitu kama hiki mbona bei kubwa hivyo akifananicho. Hey, inatuumiza, sio vizuri, sababu hii pia ni kazi kama kazi yako unaofanya wewe. Kinachohitajika tuheshimiane. Hakuna kitu kizuri kama heshima kwenye ofisi ya mtu.
Mtazamaji wa kipindi cha Ngazi, natumaini umenufaika na mengi kutokana na kipindi hiki, hasa kwa vijana ambao wamemaliza kusoma fani mbalimbali, kujua fursa zilizopo katika fani hizo. Mimi ni Rose Masaka, endelea kufuatilia vipindi hapa TBC1.